Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomuhusu mdada Tanasha Donna kwa mambo ambayo amefanyiwa na Diamond Platnumz, ikiwa ni tofauti kabisa kwa wapenzi ambao Diamond Platnumz amewekwa nao na hajawahi kuwafanyia kabisa vitu ambavyo yeye hapo amemfanyia mdada Tanasha Donna Oketch, mwanamke kutokea nchini Kenya ambaye anazidi kukinukisha kinomanoma na kumfanya Diamond Platnumz ashindwe kuelewa jamani, afanye nini, ampe nini tena zaidi ya hicho ambacho anaweza kumpatia kwa wakati huu hapa, na ikiwa kabisa bado fununu za chini ya carpet zikiwa zinaendelea kwamba vipi ujauzito wa Tanasha, nini hasa kimempata, nini kimetokea. Hatuna taarifa kamili ambazo zinaonyesha ya mwanadada huyo hapo Tanasha Donna Oketch kuwa ameweza kujifungua na mtoto yuko wapi na sasa hivi anaendeleaje na mambo mengine kama yale, kujulia hali nzima ya mtoto. Lakini moja kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni yeye hapo mdada Tanasha, watu wengi sana kuendelea tu kutupia tupia macho na kuamini ya kwamba mdada yule itakuwa sasa hivi tayari ameshajifungua kabebi boy kake, maana haonekani kwenye social media, haonekani kwa chochote kile ambacho yeye anakifanya, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anapanga kila kitu, basi mdada yule itakuwa sasa hivi ameshaweza kukapakata kale kachanga. Kama kawaida alisema ya kwamba atafanya private kila kitu, kuanzia jina la mtoto na kila kitu ambacho yeye atakuwa anakifanya juu ya mwanae huyo ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kwa wakati huu, kwa sababu tukipiga mahesabu kuanzia alivyodai kwamba ujauzito wake una miezi 7 bana, tayari miezi 9 ishaisha ya mtoto yule kukaa katika tumbo lake. Kwa anatakiwa tu amuweze kutuonyesha tu jamani, atuambie ukweli tumuone kafanana na Dai au yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Sasa niweze tu kukusogezea hayo mambo ambayo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Tanasha Donna Oketch na hajawahi kufanyia yeyote ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake. Hapa tunawazungumzia wanadada wawili ambao wamezidi kuwa ni watu ambao kila mmoja akiamini kwamba bana Diamond Platnumz angebaki na Zari the Boss Lady ingekuwa sasa hivi amefika mbali, na wengine wanadai no, angebaki na Hamisa wangeendelea kufika mbali. Lakini yote Diamond Platnumz ndo anaamua na kuona yupi atakuwa chaguo lake jamani, chaguo la moyo ambaye atamfanya yeye aache vyote, aache ubachela na kila kitu, alafu aweze kustiki naye. Sasa ikawa kama design fulani hivi kipindi ambacho Diamond Platnumz ameanza kuonyesha mambo ambayo amemfanyia Tanasha yakaonyesha utofauti kati ya mahusiano aliyowahi kuwa nayo, ikiwa mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye amespend more money na mkaka Diamond Platnumz, na pia amefanyiwa vitu ambavyo ni vikubwa kuliko wanawake wengine, sana sana akiwemo mdada Hamisa Mobetto ambaye watu huwa wanasema design fulani hivi hajabahatika na chochote kwa sababu alikuwa mchepuko, ingawa mdada Hamisa bana aliweza pia naye kupatiwa nyumba. Ile nyumba alipatiwa tu kwa sababu aliifanya kwenda mahakamani nini, akampeleka Diamond Platnumz mahakamani, kwa hiyo ikabidi tu ampatie ili asiingie hatiani. Alafu msanii mkubwa kama yule bwana, itakuwa ni mambo ya aibu sana, mtu ana chapa yake, doo zake ndefu tu, alafu mwisho wa siku aozee jela tu kisa eti amhudumii mtoto, mtoto hajampa malazi na mavazi. Kwa akaona tu ngoja nimpe huyu mwanamke nyumba, ndicho anachokitaka, basi nampa nyumba ili atulie kabisa, hakikisha amemweka sehemu ya kuishi, alafu amtulize kivyo. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akatulia kweli, na sasa hivi bado anazidi kutulia, ingawa mkaka Diamond Platnumz huwa anamwagia sifa kedekede ya kwamba mdada Hamisa Mobetto ni wa tofauti na Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye Hamisa Mobetto si mtu wa kuweka kila kitu hadharani na kuongea kwamba Diamond hajui kukea na vitu gani. Amekuwa ni mzazi mwenza ambaye ni mstaarabu, tofauti na Zari the Boss Lady. Alizungumza hayo kwa ajili tu Zari the Boss Lady alimpa marufuku ya kukanyaga Saudi, na pia akaamua kumblock kabisa Instagram, kwa hiyo akamfanya shindo kabisa kuwaona watoto wake, yani akampa distance yeye na wanaye, nikimzungumzia Tiffah na Nillan. Mimi nataka nikusogezee sasa kitu cha kwanza ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwa mdada Tanasha Donna Oketch, mwanamke kutokea nchini Kenya aliyemtuliza kama maji ya mtungi. Aliweza kabisa kwanza kumfanyia sherehe kubwa sana. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo bao wote waliowahi kuwa wapenzi wa Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mwanamke ambaye ni mrembo sana, sawa Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa mwanamuziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond. Ameonekana kabisa ya kwamba amefanyiwa makubwa sana na mpenzi wake huyo Kuachilia mbali wazazi wenza wa star huyo hapo Diamond Platnumz, ambaye moja kati ya mzazi mwenza ni Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Tanasha ambaye ni raia wa Kenya ambaye sasa hivi bado anazidi kutamba jamani, ameweza yeye kufanyiwa vitu vikubwa sana na mkakaa huyu hapa. Na kitu cha kwanza ambacho mkakaa Diamond Platnumz aliweza kumfanyia ni kumfanyia bonge la sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Tunakumbuka kabisa ile birthday jamani, iliyofanyika ndani ya ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo walikuwa wote waliweza kuenjoy vilivyo kutokana na sherehe hiyo hapo ilivyokuwa. Hakuna kumbukumbu yoyote ya Diamond Platnumz kumfanyia ex wake mwingine pati kubwa ama ya kuzaliwa kama hiyo, iwe ni kwa Zari ama kwa Hamisa, hajawahi kumfanyia kabisa pati ya kuzaliwa. Lakini kwa mdada Tanasha Donna Oketch alimfanyia pati kubwa sana. Tunaikumbuka kabisa The Great Gatsby ambayo ilitisha kinoma noma 707. Tunakumbuka kabisa watu walidamshi, na ile pati ilikuwa imebeba maajabu mengi sana, ikiwa kitu cha kwanza ambacho kilikuwa cha ajabu ni Diamond Platnumz kushuka, yani alivyoshuka vile alivyokuwa pale jukwani na mwanamke wake mpenzi wake ambaye anamkubali kinoma noma Tanasha Donna Oketch, watu wakafikiri da, mbona kama hii pete, mbona kama anamuengage jamani, tayari ndo anakuwa mke halisi. Kumbe wala Diamond Platnumz alikuwa anashika yule kiumbe ambaye alikuwa ndani ya tumbo la mdada Tanasha Donna Oketch. Maana watu kipindi kile walikuwa wanahisi tu Tanasha ni mjamzito, lakini walikuwa hawana uhakika. Lakini ile siku sasa Diamond akaweka hadharani surprise ya kwamba Tanasha Donna watu wasimuone vile pale alipo, ana mimba ambayo tayari na miezi 7. Yani ilikuwa tayari na miezi 7. Kwa hiyo mpaka hapa wakati nazungumza na wewe kabisa kuna uhalisia kwamba tayari mdada Tanasha Donna Oketch amempakata kichanga chake, ingawa hataki kabisa kuweka in public. Yani amefanya private kama alivyotupromise ya kwamba atamficha mwanae, anaogopa wale wa kumpulizia wasije wakampulizia mtoto wake. Kuanzia jina, kila kitu anaendelea kuficha ili watu wasielewe kabisa nini kinaendelea. Lakini mi nampa tu miezi miwili mitatu ataanza kutuonyesha mwenyewe, maana mtoto afichike. Tunaweza tukasema ya kwamba vitu kama mtoto ama ukiwa mjamzito, vile vitu ni kama moshi tu. Moshi huwezi uficha, utauficha na nini sasa? Kila kitu kinakuwa kiko hadharani. Kwa hiyo tutaelewa tu hivi soni ambacho kinaendelea sasa hivi kwa mdada yule pale. Kitu kingine ambacho Tanasha aliweza kufanyiwa na tunaweza tukasema ni bao lingine ambalo hajawahi fanyiwa Zari wala Hamisa Mobetto. Tunazungumzia yeye Tanasha Donna kuzawadiwa gari la kifahari ambalo lilikuwa ni aina ya Toyota Prado TX ambalo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hakuna mwanamke aliyewahi kudate na Diamond Platnumz akaweza kupatiwa zawadi ya gari kubwa ambalo lina thamani nzito kama hiyo hapo, milioni 100 zaidi yani ya Kitanzania. Hiyo shilingi ni hatari, yani ni fire. Lakini Tanasha Donna yeye aliweza kupatiwa hilo hapo. Na kitu kingine pia ni baby shower ambayo mdada Tanasha Donna aliweza kufanyiwa. Hilo ni bao lingine pia, na ilikuwa ni sherehe kubwa sana ya baby shower ambayo ilifanyika, na Diamond akasema kabisa ya kwamba yuko tayari kugharamia chochote na kufanya chochote ili tu baby mama wake aendelee kufurahi. Na wakati Tanasha yeye alivyofanyiwa bana hiyo baby shower, kwa upande wa Mobetto na Zari the Boss Lady ambao wamewahi kuzaa na Diamond Platnumz hawajawahi kufanyiwa hivyo na hawajawahi kuambulia vitu kama hivyo hapo kabla ya kujifungua. Ingawa mdada Zari the Boss Lady aliwahi kufanyiwa, maana kwa Tiffah ilikuwa ni lazima tu Diamond Platnumz amfanyie, maana alikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kuwa mkaka Diamond Platnumz, kwa akamfanyia, na mtoto yule baada ya kuzaliwa akafanyiwa pia 40 yake. Ilikuwa ni moja kati pia ya kitu ambacho Zari ameki enjoy, ama tunaweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kufanyiwa pia vikubwa, tofauti na Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa Mobetto imekuwa hamna chochote ambacho aliweza kufanyiwa na mkaka Diamond Platnumz. Mwisho tu wa siku Hamisa Mobetto aliweza tu kuambulia gari aina ya Toyota RAV4 na kodi ya nyumba ambayo anaishi. Ya ndicho kitu ambacho Hamisa Mobetto kwake aliweza kufaidi kuanzia awe na mkaka Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady pia amefaidi mengi, maana ameweza kupata vitu vingi zaidi. Ameweza kufanyiwa mapati pia, aliweza kufanyiwa white party na mkaka Diamond Platnumz, ikatisha kinoma noma. Lakini yeye mdada yule pale huwa anayo kiburi sana, mdada Zari the Boss Lady. Hamna asiyemjua mama watano, mwanamke ambaye ana pesa chafu na anaongoza kuwa na pesa chafu kati ya macelebrity waliopo hapa Afrika ni mdada Zari the Boss Lady, kwa sababu anajiamini na anaendelea ku make money na Pia vile vile hategemei kutoka kwa mwanaume. Ndicho kitu kinamfanya Zari the Boss Lady aheshimike na pia asione ya kwamba kuna haja yote ya kumlilia Diamond Platnumz. Anakuwa na kiburi, anamjibu anavyojisikia kwa sababu ya pesa alionayo, alafu pia amtegemei na anataka aonyeshe heshima. Pia vile vile alisema ya kwamba anafanya yote ili aweze kuwapatia watoto upendo. Ndio story ambayo nimekudondoshea kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amefanyiwa, lakini wapenzi wa Diamond Platnumz hawajafanyiwa. Na kubwa kuliko, Diamond Platnumz alivunja rekodi pale aliposema ya kwamba hatoweza mchiti Tanasha Donna, na pia amemfanya tulie kama maji ya mtungi. Anajuta kupoteza taimu yake huko nyuma kutembea tembea na wanawake wengine. Laiti angejua angetulia. Sasa hivi 2019 alivyompata mdada Tanasha, angejua kama itakuja 2019 ampate mdada kama huyo ambaye atamfanya atulie kama maji ya mtungi, basi asingehangaika. Alipromise hayo mbele ya jukwaa akizungumza na vijana wenzake, na nia ilikuwa tu ni kuambia kwamba kila mmoja katika dunia hii amepangiwa kwake ambaye ni sahihi, na yeye basi amempata mwanamke ambaye anamsikiliza na mheshimu. Na kingine ambacho huwa anamsifia sana mdada Tanasha Donna Oketch, ambacho alifunguka akasema ni wa tofauti, si kama wale wanaopenda kuchambana Instagram na kutukanana Instagram. Alimsifia sana mdada huyo akasema anapenda sana private life, ingawa sometimes Tanasha Donna uvumilivu unamshindwa, anafunguka kidogo ingawa si sana. Ni kweli ana tabia yake ya kipekee pekee, anapenda sana private life, ni tofauti na mdada Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Ukiniita Ania naona kuwa umetisha kinoma noma. Leo pia ni siku nyingine ambayo nimeamua kusogezea vitu ambavyo Tanasha Donna ameweza kufanyiwa vikawapiga bao wapenzi waliowahi kuwa na kaka Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Hamisa na Zari the Boss Lady. Ikiwa Zari the Boss Lady alifanyiwa vitu vingi kidogo naye pia, na hadi alipewa pia zikakuwa hadharani na watu wakiamini ndiye angekuwa baby mama wa maisha kwa Diamond Platnumz, lakini ikawa Diamond Platnumz akazingua. Lakini pia Hamisa akuambulia chochote zaidi ya Toyota RAV4 toleo jipya na kodi ya nyumba ambayo anaishi ya ambayo Diamond Platnumz aliamua kumpangishia baada ya mdada yule kumkokota Diamond Platnumz mahakamani, ndo akaamua tu kumwachilia, lakini ilikuwa design fulani hivi kama amwache, maana pia alikuwa mchepuko, alikuwa si halali. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, usisahau kabisa kuendelea kutouch na sisi, maana hapa ndo unapata mastori na maudambu udambu yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.